Nataka tushirikishane hapa juu ya kanuni ya Mungu ya mavuno. Kanuni ya Mungu ya mavuno. Mungu amekusudia kutubariki, lakini kwa sababu amekusudia kutubariki, anahitaji sisi tuishi na tutembee kwenye kanuni zake. Jamani, amina. Sasa ili kuvuna baraka za Mungu, kanuni inayotumika ni kanuni ya uwiano. Jamani, amina. Inatumika kanuni ya uwiano kati ya kile unachotoa na ile shauku au nia ya ndani. Amen. Anapozungumza Paulo kwa Wakorinto juu ya apandacho mtu ndicho atakachovuna, hamaanishi kutoa vingi au vichache. Hiyo sio maana ya hilo andiko. Hamaanishi kutoa vingi ama vichache. Anachokimaanisha Paulo ni uwiano. Uwiano. Jamani, amina. Ni uwiano. Ndicho kitu ambacho Paulo anakizungumza. Si kwamba labda yani ukitoa vingi unavuna nini? Naomba unielewe vizuri. Ukitoa vingi unavuna vingi, na ukitoa vichache unavuna vichache. Si ndio? Tunaweza tukaelewa hivyo. Tunaweza tukaelewa hivyo. Lakini maana iliyoko hapo ya kiroho ni uwiano, kwa sababu unaweza ukatoa vingi lakini haviko kwenye uwiano wa ile nia ya ndani ya moyo wako. Na unaweza pia ukatoa vichache lakini haviko kwenye uwiano. So kile unachotoa lazima kichukuliane na ile nia yako ya ndani. Kwa hivyo hata ukitoa vingi, kama ule utoaji wa vingi hauna uwiano na ile nia na ile shauku yako ya kutoa ya ndani ya moyo, bado huwezi kuvuna vingi. Tunaona Biblia inasema mmepanda vingi, mmevuna nini? Vichache. Sasa namna au kanuni ya kuvuna inategemea uwiano. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale tunakutana na kisa kimoja cha yule mwanamke, si ndio? Kuna mtu amefika asome mara moja. Kuangalia tu nani ametoa vingi, nani ametoa vichache. Alichokuwa nakiangalia Kristo ni uwiano wa kile mtu anachotoa na ile nia inayotoka moyoni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaangalia pale, wakatoa, wakatoa, wakatoa. Amewaangalia wengine wanatoa maburungutu yao pale, hata hawana haja ya kukumbatia, wameshika, wamening'iniza namna hii, kwa sababu ni manono, wanadumbukiza kule. Yesu akawa anaangalia tu, wakatoa, wakatoa, wakatoa. Walipomaliza kutoa, Yesu akawaambia, nisikilizeni, nyote mumetoa, lakini mwanamke huyu mjane ametoa kuliko wengine wote. Na Yesu hakusubiri wamuulize swali, kwa sababu alijua wanachokiwaza katika mioyo yao. Akaendelea kuwapa majibu kabla hawajauliza ya kwamba wengine wote wametoa katika mali zilizozidi, sio kwenye uwiano wa mali zao. Lakini akasema huyu mwanamke ametoa kuliko wote kwa sababu kinachoonekana pale ametoa kwenye uwiano wa ile nia yake ya moyoni na kile alicho nacho. Nikupe mfano mmoja, jamani, amina. Mfano, level yako ya uchumi, si ndio, ni 100,000. Sasa tusaidiane kwa mfano, yaani huo ni mfano kwamba level yako ya uchumi ni 100,000, si ndio? Ambayo katika 100,000 zaka ni shilingi ngapi? 10,000. Kihesabu Sasa unahisi kwamba utoaji wako mmoja wa sadaka za ibada, lakini pia utoaji wa sadaka za kutia moyo, unafikiri kama level yako ni 100,000, unafikiri unaweza utoaji wako ukawa wa kiasi gani? Tunapozungumzia level ya 100,000, maana yake hiyo 100,000 sio kwamba unaitafuta kwa kung'ang'ana, ha? Yaani ukizunguka hivi ipo, ukiipita hivi, yani hiyo inakuwa kama hizi 500 500 na 1000 ambazo zinakuwa tu kwenye machenji chenji. Hiyo ndio kitu ninachozungumza. Kutubariki, si tumeona hayo maandiko yanavyosema. Lakini sasa yeye Paul anachokizungumzia, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anazungumzia uwiano kati ya nia ya moyoni na kile unachotoa. Jamani, amina. Ndio maana sasa nikajaribu kuangalia hivi maisha yetu yanakuwaje. Kwa hivyo hatuna, sasa hii inaonyesha namna gani hatuna utaratibu wa kimifumo kwenye maisha yetu, hasa kwenye eneo la uchumi. Si tunaishi tu na kazi tunafanya ili mradi tupate hela na maisha yaende, riziki tupate, tusilale njaa, tusiugue, tusinini, tuvae, basi maisha yanakwenda. Lakini mtu mmoja amesema hoja moja ya msingi kwamba sisi tunatengeneza bajeti zetu, huenda tunatengeneza bajeti ya mwaka ya maisha yako na familia, lakini huna bajeti inayohusiana na Mungu. Ndio maana wenzetu wa mabara mengine wameenda mbali zaidi kuliko sisi, kwa sababu wao wanachokifanya, wanafanya bajeti zao, lakini wanafanya bajeti ya Mungu. Ndio maana hutamkuta kuna wakati ambao hawezi hashindwi kumtumikia Mungu, kwa sababu anamtumikia Mungu kwa bajeti, kwamba bwana, kwa kipindi hiki hapa lazima nimtumikie Mungu kwa 1, 2, 3. Lakini sisi tunaishi tu, mradi hela tunazionaona zinapita hivi, maisha yanaenda hivyo. Kwa hivyo sasa mtu akija akikuuliza unamiliki kiasi gani cha fedha, level ya maisha yako ya umiliki wa fedha kwenye uchumi wako inakuwaje? Anasema sijui. Unaona, sijui. Tunafanya biashara lakini hatujui bado tunachokifanya.
Tunapata fedha lakini bado hatujui kama tunapata ama hatupati. Kwa hivyo hapa sasa hivi tukifanya msako hapa, utakuta huyo ana buku 3. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo. Unaelewa nini hapo? Yaani Mungu anakupa, hauishii kwenye riziki tu, anakupa neema za kila aina kwenye maisha yako ili uzidi kumtumikia yeye, ili uzidi kuwatia wengine moyo, ili uzidi kuwabariki wengine. Neema za kila namna. Kwa hiyo neema za kila namna, utakuwa na fedha, utakuwa na chakula, utakuwa na mavazi, utakuwa na hiki, utakuwa na kile, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tukisema kuna umisheni, unasema nguo zimejaa, unaenda unaangalia zile mpya, unafunga, unapeleka kwenye umisheni. Jamani, amina. Maana neema za Mungu zimekuzunguka za kila namna. Fedha zimekuzunguka, kwa sababu yeye anaweza kukujaza kila neema. Sasa ule mstari wa 10 anasema, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Sasa ni hivi, unajua sisi tuna aina ya utoaji ambao namna yake ya kupata matokeo ni ngumu, kwa sababu sisi tunatoa ili tubarikiwe, na tukitoa tusipobarikiwa hatuwezi kuendelea kutoa. Lakini Mungu anabaki kuwa na kanuni zake zinabaki pale pale. Anachokizungumzia Paulo ni utoaji wa aina ya kupanda, si ndio? Unapoenda kupanda mbegu shambani, zinaweza ziote, zinaweza zisiote, kwa kadri mvua itakavyonyesha, kwa kadri ya maji yatakavyokuwa yanapatikana, si ndio? Zitamwagiliwa, zitaota, zitakuwa, zitazaa, na zile ulizopanda utavuna zaidi ya zile. Lakini kuna vipimo. Wale wakulima wenzangu wanaweza wakaelewa kwamba ukienda ukilima ekari moja unapanda kilo ngapi za mbegu, si ndio? Na ukipanda hizo kilo ngapi za mbegu utavuna kiasi gani? Una makadirio, si ndio? Una makadirio ya kile utakachovuna. Sasa ukienda kuvuna kile ulichokusudia, kesho unasema silimi tena hekari moja, nalima mbili, si ndio? Na Mungu uelewe kitu hiki, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Uwiano wa nia ya moyo wako na kile unachokitoa, kwa sababu ukipanda hekari moja kama unapandaga kilo 20 alafu unavuna gunia 30. Yaani usifikiri kwamba ukija ukilima tena utalima kimuujiza hekari moja upande kilo 20 uvune gunia 60. Si kama unaelewa hicho kitu. Watu wazungumza nini? Uwiano wa nia, shauku ya ndani, kile unachotaka kufanya na utoaji. Kanuni anayozungumza Paulo, anazungumza kanuni ya kuona kwanza makadirio, ya kuona kwanza matokeo, ndio uende shambani. Sio unaenda tu shamba kuchukua jembe unalima, halafu unachukua mbegu unapanda.
Kanuni anayoizungumzia Paulo ni kanuni inayotangulia kuona matokeo, si ndio? Kuona matokeo kwamba nikienda shamba hivi nikilima pale za kuja kutoa msaada kanisa la Yerusalemu, si ndio? Ambalo lilikuwa limekumbwa na shida isiyokuwa ya kawaida. Sasa Paulo yuko kule, anapita kwenye makanisa kule Korinto kule, anaitwa makanisa ya mataifa. Anaenda kule anahamasisha, jamani, michango, kuna wenzetu kule Yerusalemu hali zao ni ngumu. Ukisoma kitabu cha Rumi ndio unaweza kuelewa vizuri. Sasa Paulo anawazungumzia hawa ya kwamba walikuwa na dhiki, walikuwa wanajaribiwa, lakini hizo dhiki walikuwa na furaha, walikuwa na amani, lakini walikuwa maskini, na anasema umaskini wao ulikuwa ni mwingi, lakini kwa sababu ya ule uwiano wa mioyo yao pamoja na ile hali waliokuwa nayo umaskini, nia zao zilikuwa zimemwelekea Bwana. Na ndio maana anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, kwamba pamoja na umaskini waliokuwa nao, halafu walikuwa wanapita kwenye majaribu, dhiki mbalimbali za kukataliwa, za kutukanwa, za kusemwa, za hivi, lakini walisimama. Na katika hali hiyo hiyo walionayo, walionyesha mioyo ya ukarimu. Sasa ndio anasema ule umaskini wao ukageuka kuwa utajiri kwao. Ukiendelea kusoma sasa utaona namna ambavyo hawa watu wamekuja kubarikiwa isivyo kawaida. Ukisoma katika sura hiyo hiyo ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona namna ambavyo walibarikiwa sio kawaida.